Twende sawa katika imani. Atangaze, afunge spika zake, aseme Muhammad sio mtume. Nikimwambia bwana wewe Yesu sio Mungu, sishangai kumsikia Mkristo ananiambia Muhammad sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Kuzungumza naye tuko wadogo, kwa mabegi yetu tunaweka Biblia, tunaweka na Qur'ani. Kaenda kwao akaambia nimesilimu. Ehe, aliwakonvinsi kusilimu ni nani? Tukatajwa sie ndo vimbelembele pamoja na Kinyogoli.
Mtazamaji wa chaneli yetu bwana, leo tumepata bahati ya kuja kuongea na Sheikh Ustadhi Ally Kadogoo. Mnajua historia kubwa ya mihadhara Tanzania, mihadhara ya kidini kati ya Wakristo na Waislamu, lakini kuna watu ambao walikuwa ni waanzilishi, kuna watu ambao wanaijua tangu mwanzo. Leo tukasema tuongelee vizuri hasa hii mihadhara chanzo chake ni nini, historia yake. Sheikh hapa kama mshiriki na yeye kwamba ameshafanya mihadhara hiyo ilikuwa na faida gani, na mpaka sasa hivi walipofikia labda wamepata kile walichokuwa na tamani kiwepo wakati wanaanzisha mihadhara. Ustadhi, habari ya leo?
Salama bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna watazamaji hapa wanakuangalia kwa mara ya kwanza, wangetamani kukujua unaitwa nani na historia, yani wasifu wako kidogo na wewe.
Mimi naitwa Ustadhi Ali Muhammad Shatiri, maarufu naitwa Ustadhi Ally Kadogoo, ni mzaliwa hapa Dar es Salaam. Nimezaliwa katika hospitali ya Mwananyamala na nikawa nimekulia Magomeni Mapipa, baadaye tukaja tukahamia hapa Vingunguti mwaka 1991. Hiyo ndio historia yangu kwa ufupi.
Okay, vipi kwa upande wa elimu? Kwa sababu tunakuonaga kwenye mihadhara, tunakuona kwenye kazi ya dawa, lakini hatujui zaidi zaidi, tunaona tu ile kazi nzuri unaoifanya, lakini kidogo ukiwagusia watu kuhusiana na elimu, ulivyojifunza, ulivyosoma, watu wanaweza wakafurahi zaidi.
Okay. Mimi nimemaliza shule ya msingi Vingunguti A mwaka 1997 katika shule ya msingi Vingunguti A, na nikapata nafasi ya kuingia katika shule ya sekondari ya Vingunguti. Lakini sikubahatika kumaliza kidato cha nne. Niliishia cha kwanza, cha pili mpaka cha tatu, na tukapata changamoto za kimaisha kidogo baada ya kuwa wazazi wangu wamekuwa ni wenyewe kufariki. Unajua sisi watu ambao tunasema kwamba ni watu ambao tunaojitegemea katika maisha. Yaani hivi unavyoniona, maana yake mimi katika familia ndio na afadhali, ndio maisha yetu ya kimaskini jinsi tunavyokuwa tunaishi. Kwa hiyo ikashindikana, ikabidi nikaingia katika majukumu ya kimaisha katika kipindi hiko mpaka katika wakati wa sasa ambao ninao. Lakini nashukuru katika upande wa elimu ya dini nimeweza kusoma nikiwa nimeanzia al-Madrasa al-Yusufia al-Qadiria, nikaweza kusoma pale Magomeni Mapipa Tosheka, lakini pia nikapata nafasi ya kuweza kusoma katika madrasa hapa Dar es Salaam, na kwa baadhi ya mashehe tumeweza kupita pita kidogo. Basi huo ndio wasifu wangu mdogo wa kielimu.
Katika vitu ambavyo nafikiri sina uhakika sana, ila ni moja ya msingi mtu anaojua sana, mtu Muislamu ambao anaojua tuseme anafundishwa mapema, anajua mapema kwamba Yesu sio Mungu. Na wanasema moja, sijui ni swala au ni hotuba mnayosemaga, lazima mnapotamka mnatamka kwamba Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Ni kweli katika misingi ile ya ufundishaji ya chini kabisa Muislamu anakuwa anajua, yani hata yule mtoto wa madrasa anakuwa anajua hilo kwamba nyinyi mnafundisha kwamba Yesu sio Mungu.
Swala la kwamba Yesu kufundishwa sio Mungu, mara nyingi sana hili linakuwa katika jamii ambazo zinakuwa na mchanganyiko wa watu. Kwa mfano katika maeneo ambayo kuna mchanganyiko baina ya dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo ndio yanaweza yakazungumzwa haya. Lakini leo ukienda kama Pemba, sehemu ambayo watu wanafundishwa dini tokea anazaliwa anakuta familia yake na ukoo wake wote ni Waislamu watupu. Kwanza ukimwambia Yesu ni Mungu, yeye mwenyewe kwanza anakuwa anashangaa kwamba yani Yesu amekuwaje? Yani hata ukimtajia Yesu mwenyewe kwa maana ya Yesu anakuwa hamjui, isipokuwa sisi katika kutohoa ndo tunakuja kufundisha Yesu, lakini wao wanajua ni Isa kwa mujibu wa Qur'ani. Kwa hiyo jamii zile ambazo zina Waislamu wengi waliojaa wengi, hilo jambo linakuwa si sana, isipokuwa ni katika kusoma tu katika Qur'ani kwamba Mungu labda amekanusha, hana mwana, hana mtoto, ndivyo inavyokuwa hivyo. Lakini sio cha kufundisha kwamba sisi tunakufundisha wewe shahada ya kujua Yesu sio Mungu. Hapana, kwa Waislamu ni kitu ambacho ambao wako wenyewe kama Waislamu ni kitu ambacho kitasomwa tu katika Qur'an, lakini sio kitu chenye kutiliwa maanani sana, kwa sababu sio vitu ambavyo wanavyokutana navyo. Naam.
Sawa kabisa. Vipi sasa labda tuazie historia ya midaharo Tanzania? Yaani kama unaijua, nafikiri utakuwa unaijua.
Ilianzeje mkaona mnaweza mkafanya midahalo? Kwa sababu kwa mimi ambavyo nilikuwa nasikia labda kipindi hicho bado umri mdogo mdogo, nasikia kupitia kwenye vyombo vya habari, nafikiri ni mitandao, TV hizi, walikuwa kina Mazinge wenyewe walikuwa wanafanya peke yao, sio midahalo, ila wanafanya kwamba wanafanya na Wakristo wakiwaelimisha kuhusiana na njia wanazopita Wakristo zile kwamba hazifai. Ndio tulikuwa tunaona tu hivyo. Labda sasa historia yake ilikuwaje? Kwa sababu kipindi kile sina uhakika sana kama kuna Wakristo walikuwa wanajitokeza kwa ajili ya kupinga. Zaidi zaidi nafikiri walikuwa wanashtaki mahakama za kawaida kwamba sisi mbona kama tunaharibiwa. Nafikiri ni kitu kama hicho, ila wewe unaweza ukatuweka sawa.
Tukizungumzia historia ya midahalo, nakumbuka kwamba kwanza tulianza mihadhara ya kawaida ya discussion comparative of religion, kukiwa na kizazi cha kwanza ambacho walikuwepo kina marehemu Ngariba. Walipoondoka kina marehemu Ngariba, wakaja kizazi cha pili ambacho kilikuwa ni cha kina Mazinge, kikaja kizazi cha tatu cha kina Dr. Sule pamoja na kina Imani Petro, alafu kikaja kizazi cha nne ambacho ni cha kwetu sisi ambacho tulipatikana kina Sheikh Said Juma Kinyogoli, tukapatikana sisi kina Sheikh Ali Mangulila, kina Saleh Rashidi na baadhi ya wahadhiri wengine, tulikuwa kama kizazi cha nne. Sasa katika kuelekea katika kizazi cha tano ambacho ndo walikuwa wamekuja kupatikana kina Ustadhi Shafi Shomari Pango na pamoja na watu wengine hapa waliokuja baadaye, ndio baada ya kuonekana kesi zimekuwa nyingi sana za kufanya discussion comparative of religion, Mkristo akiwa analalamika anaambiwa Yesu sio Mungu, kuambiwa huyu sijui kafiri. Basi ikafikia pahala kwamba kuna upande mmoja ukasema kwamba sisi tunakosa uhuru kwa sababu mkutano akiandaa Mkristo yeye atakaribisha maswali, Muislamu atauliza maswali alafu atakuwa anajibiwa na kujenga hoja, biashara imekwisha. Lakini Muislamu akiandaa anamkaribisha Mkristo. Kwa hiyo kukaa kuna malalamiko ya kusema tunakosa uhuru, mada mnatoa nyie na mnaizungumza nyie katika upande wenu nyie, sisi tunakuja kuuliza maswali, lakini tunaona katika ile mada mnavyozungumza kuna vitu ambavyo vinakuwa vinazungumzwa katika mada sisi haturidhiki navyo, tunaona kabisa tuna majibu ya kujibu, lakini muda wa kuuliza swali unakuwa mdogo, lakini katika kufafanua ile mada ambayo mmetoa hatupati nafasi hiyo. Kwa hiyo wakaomba kufanya mdahalo. Mdahalo wa kwanza walikuwa wameomba kufanya kina, nakumbuka alikuwa ni Cecil Simba Ulanga na kina marehemu Antoni Mtambo, alikuwepo na marehemu Magezi Shaban Maranda. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Msama kitu kama hicho, alisema kwamba ataudhamini umdahalo ulikuwa ufanyike katika ukumbi wa Urafiki. Likapita posters na kwa bahati nzuri walifanya promotion nzuri sana, lakini mdahalo ule haukufanikiwa. Serikali ilikuja kuuzuia kwa sababu ni kitu ambacho hakikuwahi kuzoeka katika Tanzania. Kwa hiyo wakahisi kwamba kunaweza kutokea uvunjifu wa amani, kwa hiyo wakauzuia ule mdahalo, haukufanyika. Lakini tukaenda tukiri kabisa kwamba kuna mtu mmoja ambaye sasa hivi anaitwa Sheikh Sharifu Majini Hussein Msopa, yeye alikuwepo pamoja na marehemu Hussein Mohamed pamoja na baadhi ya watu. Wao ndio walithubutu kwa mara ya kwanza kwenda kufanya mdahalo katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Kwa mara ya kwanza ukumbi wa Diamond Jubilee ulijaa na ukatapika. Mdahalo wa kwanza wa kuzungumza katika hall baina ya Waislamu pamoja na Wakristo ukafanyika mdahalo ule, na ulikwenda mdahalo mzuri sana ulifanyika pale, japokuwa kuna vitu kidogo vilikuwa vinakwenda wrong kwa sababu ndo jambo la kwanza. Najua kuna katika mdahalo mnapokuwa mnafanya, mara nyingi sana mimi napokuwa katika mdahalo nakuwa ni mwenyekiti, na nikiri hadharani kwamba kabla ya midahalo ya kuingia katika kumbi, sisi tulikuwa tunafanya midahalo katika viwanja vya wazi kwa kuanzia. Na mtu wa kwanza ambaye yeye alikuwa anakaa upande wa Wakristo akiwa kama mwenyekiti na mimi nikiwa kama mwenyekiti upande wa Waislamu ni mtu mmoja anaitwa Samson Bulegi ambaye sasa hivi amekwisha kutangulia mbele za haki. Nasikitika sana amekufa yule bwana, hakuwa katika imani yangu, lakini alikuwa ni mtu mmoja, mtu mwema sana, na nikiri kwamba pamoja na Ukristo wake aliokuwa nao kuna vitu ambavyo nimegain kupitia yeye katika midahalo hii, kwa sababu tulikuwa nikiwa kama mwenyekiti naye upande wa kule na mimi niko upande wa huku, kuna vitu ambavyo niliweza kujifunza kwake na alinisisitiza. Unajua sisi tumeambiwa chukua utulubu ilma walau biswin, chukua elimu hata kama ni China, hata kwa mtu ambaye si Muislamu, midhali ana material ambayo unaweza ukayafata yakakufaa, soma elimu hiyo.
Yaani usibague kwa sababu huyu Mkristo mimi nisisome, utakuwa wewe akili yako haiko sawa sawa. Kwa hiyo mimi nikiri kwamba miongoni katika watu ambao walinisaidia sana katika kusimamia midahalo ni marehemu Samson Bulegi, ambaye huyo alikuwa ni mwenyekiti mwenza. Akaniambia, Ali, katika midahalo hii ambayo tunakwenda, wewe ni mhubiri na mimi ni mhubiri. Tunapokuwa tunasimamia, ukisema wewe mwenyekiti ujenge upande, kwa maana ya kwamba usikosoe upande wako ukiwa unaona kwamba hili swala liko wrong, kwamba wewe ukataka kulishabikia au ukaingilia mada. Sisi, mimi na wewe ni wenye viti, tukilumbana mimi na wewe tukawa hatuelewani, maana yake ni kwamba tumeuyumbisha mdahalo mzima, hakuna kitakachoendelea, kwa sababu sisi, mimi na wewe ndio walezi, sisi ndio marefa. Kwa hiyo sisi tuwaachie uhuru wahadhiri wetu wazungumze, sisi tupate wakati wa kuwakosoa. Ukiona yuko wrong wa kwako utaweza kumkosoa mwenyewe, ikiwa umeona yuko sawa mimi nitakosoa, alafu tutaweza kuwekana sawa sisi wenyewe ili tuendelee. Na mdahalo wa pili ambao tulikuja kufanya pia Diamond Jubilee tuliofanya pale, tukazungumza mada, kuzungumzia Yesu sio Mungu, kati ya Ismail na Isihaka nani alitaka kuchinjwa, tukuja kuzungumza. Kwa bahati nzuri mimi ndo nikawa mwenyekiti na marehemu Samson Bulegi akawa ndio mwenyekiti kwa upande wa Kristo. Kwa mara ya kwanza Alhaji Dr. Sule alisimama pale akaenda akauliza swali ambalo halikuendana na mada ambayo tulikuwa tumekwenda nayo. Mimi nikiwa kama mwenyekiti nikamrudisha Dr. Sule nikamwambia hilo swali ulouliza haliendani na mada yetu, uliza swali ambalo linalokwenda na mada. Kwa hiyo tukawa tumejifunza vitu kama hivyo katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo tukizungumzia historia ni baada ya kuona kwamba kila upande haupati haki ya kuweza kuhubiri kwa kujibu hoja za wenzake. Kwa hiyo tukatoa nafasi na tukatengeneza mikataba. Mkataba ule tulikuwa tumeutengeneza, alikuwepo Alhaji Dr. Sule, nilikuwepo mimi, alikuwepo marehemu Samson Bulegi, alikuwepo Ustadhi Maulana Al-Habshi Maulana na baadhi ya wahadhiri. Ndio tulikaa tukaanza kuandika yani masharti ya kuingia kwenye mdahalo, na ndio inayotumika mpaka hivi sasa kama katiba yetu, kwamba ili tuingie katika mdahalo ni lazima iletwe ile pamphlet ambayo sisi tumekubaliana kwamba kusiwepo matusi, tusitukane viongozi wa nchi, tusizungumzie siasa mfano kama hivyo, tusome vitabu, hoja zitoke kwenye vitabu, zisitoke kichwani, mfano wa hivyo, tutulize watu, tufanye hivi. Na wenzetu nao akaja akaweka pale marufuku, kama mtu ataka kusilimu akasilimu kanisani huko, akasilimu msikitini, yani msituletee mambo pale pale kwenye uwanja. Tukawaambia haya. Kwa hiyo mtu sisi akitaka kusilimu sio kwamba tunamfukuza, kwa sababu sisi kusilimu ni katika vitu ambavyo vinahitajika kufanyika haraka. Haya, hatutangaze public, lakini tutamuita pembeni, tutamsilimisha huku mdahalo unaendelea. Tukimaliza tunaweza tukawaambia kwamba wakati tunaendelea mdahalo kuna watu wameingia katika Uislamu, lakini kustopisha pale mdahalo katikati alafu mtu asilimu, wenzetu wametuwekea kipengele kwa bwana, tutavunja mdahalo, sisi tuendelee na utaratibu. Basi tukawa tumekubaliana, tukawa tunaendelea na utaratibu. Na nafikiri kwamba midahalo imeleta chachu kidogo ya kuweza kuzungumza kwa uwazi watu na kujengeana hoja. Japokuwa changamoto pahala popote huwa hazikosekani. Unajua kitu chochote ambacho kinasimamiwa na mwanadamu hakikosi kuwa na changamoto. Kwa hiyo zipo baadhi ya changamoto, mnakuta mnajadili vitu vingine, mtu anakuja anachomekea kitu kingine, swali lingine, mtu anakuja anajibu vingine, yani ili mradi. Na miongoni katika vitu ambavyo tumeambizana ni kwamba usiweke ile bato ya kung'ang'ania kwamba mtu umeuliza swali lako ukaling'ang'ania hilo hilo. Utauliza swali dakika 3, utajibiwa dakika 5. Swali la nyongeza tena dakika 3, utajibiwa dakika 5. Ikiwa unahisi kwamba yani hakuna mtu ambaye atakayesema kajibu hajajibu, ila wasikilizaji wenyewe watakaosikiliza pale watajua kwamba huyu hapa bwana kajibu, au huyu hapa kafanya nini, kakwepesha. Yani mtakuwa mnajua. Na hii yote ni kwa sababu ya kuondoa ule ushabiki na mihemko katika midahalo. Unajua kuna watu wanakuwa na jazba, kuna watu hawawezi kuvumilia wanapoona mambo. Sasa ili tuende salama ni lazima tuende katika misingi ya namna hiyo. Kwa hiyo tukatengeneza mazingira hayo, tukaanza kufanya midahalo, na kwa bahati nzuri ikawa inafanyika, sisi Tanzania ndo tumeanza, baadaye wenzetu wa Kenya wakaja wakafanya, Uganda wakaja wakafanya, lakini sisi ndo Tanzania ndo tulikuwa role model wa wao. Hata mahubiri tunayofanya Tanzania ndio katika hizi nchi za Afrika Mashariki sisi ndo waanzilishi katika hayo. Kwa hiyo tunakwenda tunafanya discussion comparative of religion, wanakuja hapa tunaona kina Pastor Ndacha wanakuja hapa tunafanya midahalo, tunaona kina Mahane wanatoka za Burundi wanakuja hapa tunafanya midahalo. Kwa Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, na ninasema kwamba ni vitu ambavyo vinasaidia kijamii kufanya midahalo. Ni vitu ambavyo vinasaidia kijamii na ni miongoni katika vitu ambavyo vinafanya amani yetu ya nchi ipate kusimama, kwa sababu unajua mimi leo sishangai kumsikia Mkristo ananiambia Muhammad sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni kitu cha kawaida kwa sababu nimezoea kusikia neno hilo, lakini mimi kwa imani yangu najua Muhammad ni mtume. Lakini pia Mkristo hawezi kushangaa nikimwambia bwana wewe Yesu sio Mungu, kwa sababu anajua hii ndio imani ya Kiislamu. Katika sehemu ambazo hakuna midahalo, ukipeleka hili hakuna discussion, Waislamu watupo, Wakristo watupo, jua utapata matatizo. Hebu atoke leo Ndacha aende Somalia, alafu akifika Somalia pale atangaze, afunge spika zake, aseme Muhammad sio mtume, alafu aone kama atarudi salama. Watakula kichwa. Kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo hawajazoea kuvisikia. Kwa hiyo kwetu sisi tumejenga mazoea hayo, na kwa kitendo cha mazoea, lakini pia tunapata nafasi ya kuwa wavumilivu, kwa sababu ili twende sawa katika imani, unajua kunahitaji baadhi ya vitu kuweza kuvumilia. Yawezekana kwako kitu fulani sio Mungu, lakini kwa mwenzako ni Mungu. Kwa mfano, leo hakuna watu tunaoumiza kama mabaniani. Mabaniani wanaamini kwamba ng'ombe ni Mungu. Waislamu na Wakristo kila siku tunakula ng'ombe, tunakula mishkaki, tunakunywa supu, tunakula Mungu wa watu yule. Sio kama hawaumii, wanaumia kweli kweli. Na ukienda katika nchi baadhi ya maeneo ambayo wako wa mabaniani, ukionekana umechinja ng'ombe unachomwa moto, unauliwa. Kwa nini unachinja Mungu wetu au unapiga Mungu wetu? India ipo hivyo. Lakini wanakuja hapa Tanzania wanaona tunakula Mungu wao, wanavumilia. Lakini je, wangeenda kutushtaki wale kwamba tunamuua Mungu wao, tunamkashifu Mungu wao? Waislamu na Wakristo wote sasa tuko gerezani na wapagani tunaokula nyama. Lakini wanavumilia. Kwa hiyo katika masuala mazima ya dini kuna baadhi ya vitu tunahitaji kuvumiliana kwa sababu hatuwezi kukaa sawa. Kwa mfano, sisi kuamini kwamba Yesu sio Mungu ni imani ya Kiislamu. Sasa ukitaka kwamba ikionekana Muislamu akisema Yesu sio Mungu kwamba manake kamkashifu Mkristo, hatuwezi kukaa pamoja hata siku moja. Au Mkristo kusema Muhammad sio mtume wa Mwenyezi Mungu, ndio imani yake na ndivyo anavyoamini hivyo. Sasa wewe ukiona kila anavyosema Muhammad sio mtume wa Mwenyezi Mungu ukaona wewe ndio umekashifiwa, umetukanwa, ukataka kwenda mahakamani, hatuwezi kufika. Kwa hiyo kila mmoja ana imani yake ambayo iko against na mwenzake. Kikubwa ni kwamba tuheshimiane, lakini pia kuna kitu kingine ambacho wanasema presentation, kwamba unaifikisha vipi imani yako kwa mtu mwingine. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana, kwamba waite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Mimi nimewahi kukaa Mbeya miezi 6. Ilikuwa ni mwaka 2014 mpaka 2015. Yes, kitu kama hicho. Nimekaa muda mrefu sana. Katika sehemu ambazo nimekaa muda mrefu ni Mwanza pamoja na Mbeya kwa kazi hii ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mbeya nilikaa miezi 6. Kipindi ambacho tunakwenda Mbeya nilikuwa nakaa maeneo fulani yanaitwa Sai. Kuna siku nimeondoka zangu Ijumaa, nimevaa kanzu langu ile, nikajifunga na kilemba. Wakati natembea hivi na wahi msikitini, nikakuta kuna watoto wanacheza hapo kwa mbele pale. Nilivyoona wale watoto kwa mbele pale wanacheza hivi, walipogeuka nyuma hivi wakaniona mimi. Wale watoto wakaanza kukimbia. Sasa walipoanza kukimbia, mimi nikaona wanakimbia kitu gani? Kwa sababu kawaida kibinadamu unapokaa sehemu hivi ukaona kundi la watu linakimbia, usijitie ufundi, na wewe kwanza kimbia. Alafu ndo utaenda kuuliza mbele ya safari kimetokea kitu gani, kwa sababu huwezi kujua wale wanakimbia kitu gani. Kwa hiyo nilivyoona wale vijana wanakimbia na mimi nikaunga. Kumbe wale vijana wananikimbia mimi kwa mavazi yangu niliyovaa. Kwa hiyo wanavyonikimbia ninavyowafuata namna ile, wanaona kumbe huyu mbaya kweli na anatukimbiza bwana. Moja kwa moja mpaka kwenye mlango wa mama yao. Mama yao anauliza vipi? Huyo. Sasa mimi nikashangaa mimi vipi, naangalia najua kuna mbwa. Kumbe mivazi yangu nilovaa ile kanzu na kilemba hawajazoea kipindi hicho kuona Waislamu. Waislamu walikuwa mjini mjini tu pale. Lakini huko maeneo ya Sai kipindi hiko wataalamu hakuna, yani Waislamu hakuna. Lakini mimi nimefanya Kazi ya mihadhara Mbeya miezi 6, sijaitwa hata kituo cha polisi. Na katika mkutano ambao tunakuja tunafanya robo tatu nzima wanakuwa ni Wakristo watupu, Waislamu ni robo tu, wachache sana. Lakini tumekaa miezi 6 tumefanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini wameweza kutuvumilia na kwa nini wameweza kutusikiliza na wengine wakaingia katika Uislamu? Hekima na busara, unazungumza nao. Unajua katika presentation unaweza ukamwambia, kwa mfano mtangazaji, unaweza ukamwambia mtu nenda. Nini neno nenda? Lakini unaweza kumwambia nenda. Unaionaje hii? Kuna moja umetumia polite, kuna moja umetumia command. Kwa hiyo katika maneno haya haya unaweza ukamwambia mtu Yesu sio Mungu, lakini ukatumia lugha iliyokuwa nzuri, mtu akaondoka akatafakari. Usimtie jazba. Unayemhubiria ukimtia jazba akakasirika, hata utakachokizungumza chochote kikiwa cha kweli hawezi kukusikiliza. Atakachozingatia ni ile hasira iliyokuwa nayo katika moyo wake, na shetani kipindi hiko anateka advantage ile kuweza yani asisikilize chochote kutoka kwako. Kwa hiyo hekima na busara inahitajika sana katika mahubiri, na hili nalisema kwa wahubiri wa Kiislamu, kwa wahubiri wa Kikristo. Kama unahitaji kumlingania mtu, kwanza hakikisha kwamba unacheza na saikolojia yake, usimkasirishe yule mtu. Zungumza naye ukiwa calm, usimcommand. Yule ni mtu mzima na akili zake. Kuna maneno utayazungumza, atapata muda, atakwenda atatafakari. Kwa hiyo midahalo yetu imekwenda hivyo na mpaka hivi sasa tunaendelea nayo, namshukuru Mwenyezi Mungu, na ina faida kwamba kuna watu wanapata muda wa kutafakari vizuri, baadaye wanakuja wanatufuata, wengine wanaingia katika Uislamu. Sijui kwa wenzetu huko kwao inakuwaje, lakini I'm talking about my side.
Ni nini hasa kilikuvuta ufanye hii kazi ya dawa? Kilikuvuta ukasema sasa na mimi naweza nikaingia nifanye hii midahalo, naweza nikafanya mihadhara, naweza nikawafundisha watu wengine hivyo. Nini hasa kilichokuvutia wewe? Au nani tuseme alikuunganisha akakushika mkono, njoo Kadogo uendelee na kazi? Na kwa nini hasa ukaitwa Kadogo?
Sawa. Kilichokuwa kimenivutia mara ya kwanza wakati tunahamia huku Vingunguti ilikuwa mwaka 91, palikuwa ni kama shamba shamba fulani hivi, ni kama maeneo fulani ya nje ya mji, lami hakuna, msimu wa maembe mnakula maembe, yani ilikuwa inafikia pahala nguo mkizianika nje mkija mnazikuta. Vingunguti hii unaiona hivi, nyumba zenye umeme zilikuwa chache sana, yani kama sijui niseme maeneo gani ya mji ambayo sasa hivi ndo yanaanza kukua, ndo ilikuwa kipindi hiko mwaka 91. Sasa pale katika shule yetu pale ya msingi palikuwa na somo la dini, lakini kabla ya hapo palikuwa na mihadhara iliyokuwa inakuja kipindi hiko na kina marehemu Magezi Shaban Maranda, kina marehemu Abubakari Mwaipopo, ushaona kina marehemu Yusuf Maganga walikuwa wanakuja, kina Mzee Kiumbe, kina marehemu Omari Mlibwa, kina Dr. Sule Mwenyezi Mungu awarehemu, kina Twaha Sultani marehemu, nanikumbusha mbali sana. Walikuwa wanakuja kufanya mahubiri hapa, watu walikuwa wanajaa sana. Alafu ilikuwa watu wengi wanaingia katika Uislamu. Kipindi hiko sisi tunasoma, tukienda pale tunaandika aya zetu kwa madaftari, tunakwenda tukienda na sisi shuleni tunafanya kama vile wanavyofanya kwenye mihadhara, tunaulizana maswali wenyewe, tunajibizana, mfano wa kitu kama hicho. Katika hili wakati tunakaa darasani wakati fulani, kabla hatujaingia katika mahubiri, wakati tunahubiriana hivi darasani, maana nilikuwa mimi na Saidi Juma Kinyogoli ambaye alikuwa swaiba wangu, tunasoma darasa moja. Kuna mtoto mmoja anaitwa Jumanne Baton, yuko mpaka sasa hivi, alikuwa huko Uturuki. Yule bwana katika kuzungumza naye, tuko wadogo, tumezungumza naye, tuko tunakwenda katika mabegi yetu tunaweka Biblia, tunaweka na Qur'an. Tukamhubiria yule bwana akauelewa Uislamu. Akaja bwana akasilimu. Alipokuja kusilimu kaenda kwao, wote wanafunzi. Nakumbuka tuko darasa la 3, darasa la 4. Akaenda kwao akaambia nimesilimu. Ehe, aliwakonvinsi kusilimu ni nani? Tukatajwa sie ndo vimbele mbele pamoja na Kinyogoli. Basi yule mtoto akafukuzwa kwao kwamba uende huko huko kwa hao Waswahili wenzako. Sasa mimi hapa nakaa na baba na mama, Kinyogoli anakaa na baba na mama. Bahati nzuri baba yake Said Juma Kinyogoli, Mwenyezi Mungu amrehemu, namuita mzee Juma yule, akasema basi wanangu, haina tatizo, mithali imeifanya kazi ya dini, mimi mtoto nitakaa naye, nitaenda kuambia tu wazazi wake chochote kitakachokuwepo, mimi niko naye. Akamchukua yule mtoto akawa anakaa naye pale.
Kwa baba yake Said Juma Kinyogoli. Kwa hiyo akawa anakaa pale kama familia. Tukaendelea hivyo mpaka baadaye wale wazee wakaja wakafunguka, wakaamua kumwacha mpaka anamaliza darasa la 7. Yule bwana akazunguka katika maisha yake, akaenda zake Uturuki akakaa. Siku moja nimekwenda sehemu moja inaitwa Machimboni kule Kahama, wanaita Kakola. Nikamkuta yule bwana anakwenda kudrill miamba kule underground kabisa, akawa mtu mkubwa sana. Mpaka leo tunavyozungumza yule bwana yupo, anaitwa Jumanne Baton. Tulimuingiza katika Uislamu. Hasa kilichoshawishi ni kwamba watu walivyokuwa wanakuja katika Uislamu, katika mihadhara vile wakiwa wanafanya Vingunguti, si tunaandika aya. Bahati nzuri mmoja katika wahubiri alikuwa akihubiri pale alikuja akapata nafasi kuwa mwalimu wa shule yetu ya Vingunguti hapo, kuwa mwalimu wa dini, anaitwa Ustadh Hashim Mbonde. Kwa hiyo alipokuja akawa anatufundisha dini, akasema jamani, mimi nina darasa langu ambalo nafundisha Qurani na Biblia, ile elimu mlioiona pale, anahitaji aje. Basi tukatoka wanafunzi wengi kama 10, 15, tukawa tunakwenda tunasoma pale. Tunasoma na anatuhifadhisha kama tunavyohifadhi Qurani. Yaani mimi ukiniambia mada zote nilizohifadhi wakati niko kwa Mwalimu Mbonde, naweza nikasoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho pasi ya kushika Biblia. Yaani nataja aya na ninasoma yale maneno, wewe tizama Biblia, nikikosea herufi moja nikosoe. Alikuwa anafanya hivyo. Na nakumbuka andiko la kwanza Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ikaja tena Kumbukumbu 6:4, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako. Yaani hivyo tulikuwa tunahifadhi aya pamoja na maneno yake. Tumekaa darasani. Asali darasa ilikuwa kubwa sana na watu wazima, tunakwenda tunasoma kwao. Sasa sisi tulikuwa vijana, tukawa tuko moto sana, tukawa tunahifadhi. Matokeo yake mambo yakaja kuwa vice versa. Wale waliokuwa wakitufundisha sisi watu wazima, sasa sisi tukawapita. Kwa hiyo ikabidi na wao wakati mwalimu hayupo wanakuja wanasoma kwetu. Sasa hapo ndio darasa lilivyosambaratika. Watu wazima wanasema tunaenda kusoma kwa vitoto inakuwaje? Wakasambaratika. Tukabaki wachache sana. Tukaendelea. Baada ya kuendelea tukaja tukafanyishwa muhadhara hapo, nakumbuka ilikuwa ni mwaka 93 katika uwanja wa Msikate Tamaa kwa mara ya kwanza. Marehemu Magezi Shaban Maranda ndiye aliyenipa jina hili la Ali Kadogoo, kwa sababu kwanza mimi ndo nilikuwa mdogo kuliko wote katika kundi. Nakumbuka nilikuwa na umri baina ya miaka 10 au 11, kitu kama hicho. Ndio akanipa jina, huyu anaitwa Kadogoo wa kundi. Ikaenda Kadogoo, Kadogoo, mwisho wake ikaja kuwa Ali Kadogoo. Sasa hivi makadogoo unajua wako wengi. Kuna Athumani Kadogoo alikuja baadaye, kuna Rajabu sijui Kadogoo alikuja baadaye, kuna Faraji Kadogoo, hao wote wamekuja baadaye katika kizazi cha 5, 6 na 7 baadaye tena katika mahubiri. Lakini mwenye asili ya jina langu hasa la Kadogoo ni mimi hapa ambaye Ali Kadogoo.
Ina maana ulifanya muadhara wa kwanza ukiwa kwenye miaka 10 na.
Yes, mwaka 1993 nikiwa na umri wa miaka 10 kipindi hicho ndio mahubiri yangu ya kwanza kabisa nasimama. Kwa hiyo mpaka hivi sasa utapiga hesabu, hii ni mwaka 2024. Sasa piga mahesabu tokea mwaka 93 mpaka leo. Yes, nasimama katika audience. Ndio ujana wangu wote, umri wangu wote kwa asilimia kubwa nimeutumia katika kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Yaani unachoniona hapa nilipo hapa, ndugu mtangazaji, kila ninachokimiliki hapa unachoniona, ushaona bwana, nimekimiliki kupitia njia ya dini. Yaani nimeoa mke kwa sababu ya dini, sio maana yake dini, maana yake yani nilikwenda kuhubiri. Yaani pamoja kwamba tuna shughuli zingine lakini nahubiri, lakini kilichonipeleka kule ni kuhubiri. Nilipofika kwenye kuhubiri nikakutana naye mtoto wa Kinyakyusa, akuwa Muislamu, tukaelewana vizuri, nikamlingania naye akasilimu. Basi mama watoto wangu sasa hivi niko naye hapa. Ushaona bwana, huko ninapokwenda kusafiri, ukiona nimekwenda nje ya nchi, dini imekuja imenipeleka. Nimezunguka Tanzania nzima, si kwa sababu ya biashara. Okay, fine, nafanya biashara, lakini biashara isingenipa access ya kutembea Tanzania nzima. Nafanya biashara gani? Nasambaza kitu gani? Maanake kama unakuwa na biashara labda ya mchele, utakuwa unaenda Mbeya, unarudi Dar es Salaam, unaenda katika maeneo mara uende Magugu, urudi, yani katika yale maeneo yenye mchele mchele tu, kusikokuwa na mchele huwezi kwenda. Lakini mimi nimetembea Tanzania nzima, ukiachilia mbali biashara zangu ninazokuwa nazo, lakini katika mambo ya mahubiri nimetembea na imenifanya nimejuana na watu wengi tofauti tofauti.
Okay. Hapo hapo kuna kitu huwa kinanishangaza kidogo. Kama hivyo vinavyosema hao watoto walikukimbia kwa sababu ulikuwa umevaa mavazi ya Kiislamu, kanzu na barakashia na kilemba.
Hivi hivyo ndivyo ambavyo inakuwa inachukuliwa kwa huko nje kwa mtu ambaye sio Muislamu wala hajawahi kuchanganyikana na hii jamii ya Kiislamu. Lakini vile vile tunasomewa Qur'ani hata sisi tusiosoma kwamba kuna mambo yameandikwa mle ambayo yana maovu maana yake, yani kuna uadui fulani ambao unatengenezwa kati ya Waislamu na watu ambao sio Waislamu. Hili likoje kwa wewe ambaye unakuwa ni muadhiri, lakini vile vile unasoma vile vitabu vyenu ambavyo vinakwambia labda ufanye hivyo?
Kwanza niseme hakuna uadui baina ya Muislamu na Mkristo. Nitatoa mfano. Unajua Qur'ani imewazungumzia sana Wakristo kwamba ni miongoni katika watu wa karibu sana na Waislamu. Katika sura ya 5 ya 82 kama sijakosea hivi, kwamba hawa jamaa ni miongoni katika watu wetu wa karibu sana. Nitakupa mfano. Mimi nimekwambia kwamba baba mkwe wangu mimi ni Mkristo, mama mkwe wangu ni Mkristo, shemeji zangu ni Wakristo na ninaishi nao. Na hata hapa baadaye utakapotoka utapata wasaa, utamwona mama mkwe wangu na utaona baadhi ya shemeji zangu ambao wamekuja kunitembelea. Wengine walikuwa kwa sita, watatu wanawake, watatu wanaume. Wanaume watatu wamebaki kule kule, lakini wanawake watatu wote nimewasilimisha, wameingia katika Uislamu na tunakwenda vizuri. Mzee alichokuwa anasema, yeye anasema ukitaka kusilimisha silimisha ukoo mzima, lakini usiwabadilishe kabila tu, kuwatoa kwenye Unyakyusa kuwapeleka kwengine. Kaambia basi mzee wewe niachie hii kazi. Ushaona? Kwa hiyo hakuna chuki baina ya Muislamu na Mkristo. Hiyo chuki haipo kabisa. Isipokuwa wapo watu ambao wanakuwa na uadui na Uislamu. Unajua kuna propaganda nyingi sana zinajengwa kuhusu Uislamu, kwamba tunapozungumzia Uislamu tunazungumzia dini ya kufuga majini, tunazungumzia dini ya kuuana, tunazungumzia dini ya kuchinja chinja. Hizi zote ni propaganda ambazo zimepewa nafasi kubwa sana ya kuzungumza Uislamu. Lakini kubwa zaidi ukija ukiangalia itatizama historia ya Middle East, kule nako kuna mgogoro wao, kuna yao ambao wanayagombea, ushaona. Lakini ukiangalia katika tarehe ya Uislamu unaweza ukajenga hoja, mbona Waislamu walipigana vita? Hakuna pahala ambapo Waislamu walipigana vita kwa maana ya kwamba walikwenda kuanzisha vita. Ni kweli Waislamu walipigana vita, lakini sehemu zote ambazo Waislamu walikwenda kupigana vita ni sehemu ambayo walikuwa wanapigana vita kwa sababu ya kujilinda. Kwa mfano kama Tanzania, nchi yetu sisi, iliwahi kupigana vita na Kagera na Uganda kipindi cha Idi Amin. Sasa unaweza ukajenga hoja ukasema kwamba sisi wa Tanzania tunajitangaza ni watu wa amani. Amani gani wakati tulikwenda kuivamia Uganda? Tulifanya vile kwa sababu ya kujidefense sisi wenyewe kwa kile kilichokuwa kinatokea katika upande huo. Kwa hiyo zipo vita ambazo Waislamu ni kweli walipigana, lakini walipigana kwa sababu ya wanasema self defense au ad-difa'u ani nafsi, kujilinda. Uislamu haujakataza kujilinda. Na ndio maana kuna maneno ya kwanza aliyazungumza akamwambia utlubu ilma walau biswini. Tumeambiwa katika maneno tafuteni elimu japokuwa China. China kuna elimu gani? Kuna gujilu, taekwondo, Shaolin Rama, duchkada, duchkandu, yani vitu vile katika Uislamu imefundisha, nenda kajifunze ile kwa ajili ya self defense, kujua hata watu wawili watatu wakija uweze kucheza nao vizuri. Ni katika vitu ambavyo vipo katika Uislamu vimeruhusiwa, adifaa ani nafsi. Kwa hiyo zipo propaganda hizo, lakini nasema kwamba tusizitilie maanani. Lakini Uislamu yenyewe peke yake kuitwa al-Islam, as-salam, maana yake ni amani kabisa, ni amani. Kwa hiyo Uislamu unasisitiza amani, Uislamu unapenda amani. Sio baadhi ya watu mtu anakuja anakuambia ukiona makafiri wewe dawa yao ni kuwaua tu. Hakuna kitu kama hiki. Kuna watu wenye jazba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dola ya Kiislamu. Katika dola yake ya Kiislamu aliongoza katika ardhi ya Maka na Madina, aliishi na Wakristo na aliishi na Mayahudi na akawalinda katika ibada zao. Kasome Qur'ani sura ya 9 aya ya 6. Mungu amezungumza wazi kwamba ikitokea kwamba ametokea Mkristo au Myahudi ameomba kuja kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba umlinganie, Qur'ani imesema msikilize, mpe ruksa, msikilize, asikilize. Na asipoyakubali akakataa kufuata Uislamu, usimdhuru na uhakikishe unamrejesha sehemu yake kwa amani kabisa na salama. Qur'ani surati Tauba sura ya 9 aya ya 6 imezungumza hivyo kwamba yani Kwa mfano mimi nakulingania wewe, umekuja kwangu, labda tumekuja kulinganiana, na katika kulingania wewe tukalinganiana, wewe ukasema hapana bwana, pamoja na yote bwana Muhammad sio mtume na Uislamu sio dini. Baada ya kumaliza yale hatukuelewana, yafaa mimi nikusindikize mpaka ufike sehemu yenye usalama, nihakikishe umefika nyumbani. Wasome Qur'ani sura 9 ya 6, wasilete jazba katika Uislamu kwamba eti ukiona Mkristo muue, ukimwona sijui nani. Sasa unauaje mtu bila sababu? Itakuwa dini ya kichizi basi. Hakuna kitu kama hicho.
Lakini hapo kuna maandiko, sina uhakika sasa yameandikwa katika hadithi au ni Qur'ani, kwamba Muislamu labda akibadilisha dini au akiacha dini ya Kiislamu inatakiwa auawe. Awe. Sasa sijajua auawe kawaida au achinjwe. Je, hayo maneno yameandikwa na je, ni kweli yameandikwa ni kwamba nyinyi mnaacha tu inatakiwa myafanye hivyo au hiyo ikoje?
Kwanza kila dini inakuwa na amri na inakuwa na sheria zake. Hilo liko wazi kwamba mnapokuwa katika dola ya Kiislamu, maana yake ni kwamba kila kitu, zile expenses zote zinazohusu imani na Uislamu zimewekwa wazi pale. Na si hilo tu, usiseme hilo peke yake. Mnapokuwa katika dola ya Kiislamu, hata swala la zinaa, kwamba mtu imefikia pahala kwamba amekuja amezini na ikathibitika kwamba huyu amezini, akiwa hana mke atapigwa bakora 100. Ikiwa umeoa au umeolewa, sheria inataka uchimbiwe shimo upigwe mawe mpaka ufe. Ndio utaratibu uko hivyo. Na hata katika sheria yetu ya nchi kwamba kwa mfano mwanajeshi ameasi, sheria yake ni kuuawa. Kwa hiyo hilo jambo lipo. Kwa hiyo hata katika Uislamu kwamba wewe sasa ndio umekuwa Muislamu katika nchi ya Kiislamu inayoongozwa katika dola ya Kiislamu, ukatoka katika Uislamu, maana yake wewe unachukuliwa ni kama muasi, kama vile wanavyofanya katika serikali jeshi, mwanajeshi ya kiasi anakuwa anapewa adhabu ya kifo. Ndivyo inavyokuwa katika upande wa Uislamu pia, kwamba ukitoka katika nchi, tuzingatie hapo, ni katika nchi inayoongozwa katika sheria ya Kiislamu, yani Islamic State. So ukae kwako hapa Vingunguti, mwanao katoka kwenye Uislamu ukajitia jazba kwamba unamuua. E bwana we, kitakachokukuta utakuja kujuta, utanyongwa. Hii inazungumziwa Islamic State, na haisimami Islamic State isipokuwa kwamba kila kitu kiweze kuwa sawa, kwa sababu katika Uislamu mwizi anakatwa mkono, lakini kabla ya kukatwa mkono sheria ya Kiislamu lazima iangalie kaiba nini na hicho kilichoibwa kikoje. Sio mtu kaja akachukua dukani mkate eti ndo sheria ya Kiislamu inasema mkate mkono. Huyu sio mwizi, huyu ana njaa huyu, hakuna mwizi anaweza kwenda kuiba mkate. Au mtu kaja akachukua kaiba labda mathalan dhahabu, wakati anaiba hiyo dhahabu ilikuwaje? Ilikuwa pahala pamehifadhiwa pasipoweza kufikika? Sio wewe umechukua dhahabu umeiweka barazani, akapita mtu akaichukua akaondoka nayo, wewe ukamwambia huyu mwizi, wewe umemtamanisha huyu. Kwa hiyo hawezi kuingia katika hukumu. Kwa hiyo ile ingie katika hukumu kwanza, lazima ijihakikishe hiyo dola yenyewe. Je, ni kweli imewafanya wananchi wake wasiwe masikini? Zaka zinatolewa, watu wanatoa sadaka, hakuna maskini majiani, hakuna shida ya chakula. Halafu hizi hukumu ndo zitafanya kazi. Sio dola imekuwa kavu, chakula hakuna, maisha magumu, alafu wewe unaleta tu sheria bila sababu. Hapana, kuna step by step. Kwa hiyo ni kweli kabisa kama unavyoona askari ya kiasi jeshi anakuwa anaambiwa huyu muasi anauliwa, na katika Islamic State ikifikia pale umekuwa Muislamu ukatoka katika Uislamu, Islamic State, katika dola ya Kiislamu, ni kwamba ni kweli sheria hiyo iko wazi na wala si kosa. Kama vile unavyoona Mungu anakataza kuua, amesema usiue, lakini zipo hukumu ambazo zinatoka za kuua katika vitabu vya Mungu hizo hizo, lakini amekataza kuua bila ya sababu. Kwa mfano, serikali imekataza kuua na kuna sheria ya kutokuua, lakini je, hakuna watu ambao wanahukumiwa kunyongwa kisheria? Kwa hiyo ipo sheria ambayo inakuja hii sheria kuja kuvunjwa na sheria nyingine, lakini kuwe na sababu. Ndio iko hivyo, ndugu mtangazaji.
Sawa, labda katika ulinganiaji wa dini mlipo, tuseme mihadhara hii na hii midahalo mliokuwa mnaifanya, mnaona kwa kiasi fulani mmefikia pale mlipokuwa mnataka, au labda mmeona labda imekuja kuharibu sasa, kwa sababu kila watu wao wanatoa hoja, Wakristo wanatoa hoja zao, Waislamu na nyinyi mnasimama mnatoa hoja zenu, Katika utoaji wa zile hoja mnaonaje, inajenga imani yetu ya Kiislamu au inabomoa imani yenu ya Kiislamu? Inajenga imani yetu ya Kikristo au inabomoa imani yetu ya Kikristo, au inajenga imani yenu ya Kiislamu au kubomoa imani yenu ya Kiislamu?
Sasa hapo kuna vitu vikubwa kama viwili ambavyo naweza nikaviona kwa mtu ambaye kichwani kwake yuko sawa na ana uwezo wa kutulia na kuangalia mambo, ambaye hana jazba, akifuatilia mdahalo una faida sana, kwa sababu upande wa pili unapata nafasi ya kutema sumu zao ambazo wao wanaona kwamba ni hoja, alafu sisi upande wetu tunakuja tunabomoa zile hoja na kuweka hoja mbadala. Kama kuna kitabu ambacho mtu alikuwa anakisoma labda nusu, sisi tunamwambia endelea, teremka chini, mtu anakuja anaona. Kama kaanzia katikati tunaambia anzia juu, ukisoma mpaka chini unapata majibu. Kwa hiyo ina faida kubwa sana kwa watu kuwazindua. Kumbe wa jamaa walikuwa wanasoma, kuna baadhi ya sehemu walikuwa hawafiki, kuna baadhi walikuwa wanaruka. Hilo jambo la kwanza. Lakini kama kuna mtu ambaye anakuwa yeye ni oya oya, mtu wa jazba, ambao katika jamii yote ya kibinadamu tunayo, Wakristo wapo na Waislamu wapo, hawezi kukubaliana na mdahalo hata siku moja. Yeye anachokwambia kwamba wale mnawapa nafasi ya kuongea. Sasa usipowapa nafasi ya kuongea, utajuaje hoja zao? Kwamba wewe unamnyima nafasi ya kuongea, mwache aongee. Na ninachosisitiza mimi kikubwa sana ni kwamba tutumie polite. Yaani aya soma kama jinsi ilivyo na ifafanue, lakini tutumie busara katika kujenga hoja. Yaani kuna yale maneno ambayo unayajua kabisa hayako katika maandiko, ni maneno ya ukakasi, usiyazungumze, sababu ukiyazungumza utawatia jaziba watu, na inaweza ikafikia pahala mkutano wenyewe usiishe vile vile, Waislamu wakaturushia mawe au Wakristo wakarusha mawe. Hilo ni jambo linalowezekana. Kwa hiyo sisi ndio wenye kucontrol ile tempo, na ndio maana inafikia pahala hata watu wakiwa kidogo wamepata joto hivi katika hoja wameguswa, tunaambia hebu tulieni, mna wasiwasi gani? Sisi tupo, si ndio wawakilishi wenu. Kwa hiyo inakwenda katika mazingira ya namna hiyo.
Imeshawahi kuleta tatizo lolote labda tangu mmeanza hiyo midahalo, imewahi kutokea labda katokea fujo?
Hapana, mpaka hivi sasa hakuna historia hiyo kwa bahati nzuri, na lau kama ingekuwa imewahi kutokea, sidhani kama hata vibali vingekuwa vinatoka. Kwa hilo jambo sina kwa hapa Tanzania, hilo jambo bado halijapata kutokea hata kidogo. Kwa hiyo tunahubiri kwa amani mpaka hivi sasa tunapoendelea.
Okay, bwana, tumeongea mambo mengi sana, wa kujifunza wamejifunza, na nafikiri tutaendelea kujifunza zaidi kadri tunavyopata muda. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo hatujaongea mada yoyote, hatujaongea mambo mengi ya historia zingine mlizokuwa mnazifanya, labda uliwahi kwenda kufanya mdahalo huku na huku, yale matukio ya mdahalo mmoja mmoja hatujaongea, lakini sio mbaya kwa leo tuishie hapa. Kama na neno la ziada la kuongea na watazamaji wetu, nafasi.
Kubwa zaidi ambacho nachopenda kuambia ni kwamba kikubwa ni kuweza kuzisoma dini zetu, tukazijua dini zetu, tusome vitabu vyetu na tuwe na nafasi ya kuweza kuhoji katika yale ambayo tunayaona katika imani. Ukiona kwamba hili jambo limezungumzwa uelewi, pata nafasi ya kuweza kuhoji. Lingine kubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu kuweza kupata haki katika dunia yetu, katika nchi yetu, na kuweza kupatikana kwa amani, kwani bila ya haki hakuwezi kupatikana amani. Kwa hiyo wale waliokuwa madarakani, Mungu ajalie waweze kusimamia haki ili amani ya nchi yetu ipate kuendelea. Asante.
Asante. Labda ngoja kwanza kabla tujamalizia, kuna hoja yoyote mnaona ya Kikristo bado hamjaijibu? Wewe kama mwalimu naona inaniumiza sana hii hoja, natamani nije niijibu siku naifuatilia, naona kama nimekosa majibu.
Kwa kweli labda nitafakari, lakini kichwani hilo jambo mimi sina.
Hujawahi kuona kuna hoja mmeshinda?
Sijawahi kuona, sijawahi. Labda kama itakuja kutokea nitajua kwamba hili hapa. Lakini niseme tu, zamani wakati unajua tulikuwa sisi tunahubiri sana, tulikuwa tunahubiri sana Biblia na tulikuwa hatuna nafasi ya kuona Wakristo wakiwa wanaisoma Qur'ani. Kipindi kile tulikuwa wadogo sana. Lakini Wakristo walipoingia katika challenge ya kuichallenge Qur'ani, mwanzo kabisa kule ndio ilikuwa watu, yani akija mtu akiuliza swali unaanza kuwa na hofu, sasa itakuwaje swali linaulizwa katika Qur'ani. Lakini ilikuwa ni kitu ambacho hakikuzoeleka. Lakini baadaye baada ya kuna nini kukaa, ikabidi sasa wametupa challenge ya kwenda kusoma Qur'ani na kuifuatilia upya na kwenda kwa mashehe kupata fafanuzi zake. Basi baada ya hapo tena kila kinachokuja kinakuwa ni yale yale yenye kujirudia, kwa sababu mpaka hivi sasa bado sijaona swali lolote jipya ambalo limeibuka katika siku za hivi karibuni, lakini nafikiri dunia inakwenda na mambo yako mengi, inaweza ikaja ikatokea. Na mimi naamini sio kila swali ambalo linaloulizwa ni kwamba halina majibu. Majibu yapo, isipokuwa utakuwa umeshindwa wewe kulijibu kutokana na uchache wa elimu, lakini kila kitakachoulizwa majibu yake yatapatikana.
Kwa bado midahalo ilizidi kuleta faida kwamba unaenda sasa na wewe kusoma zaidi hata kile ambacho ulikuja.
Yes, unaongeza knowledge, yani unaongeza knowledge na unakuwa tena sio ile unakaa tu wewe umebakia na Mathayo basi unang'ang'ania Mathayo tu peke yake. Sasa hivi mpaka Qur'ani unakuja unaisoma. Na mhubiri wa kweli ni yule ambaye mwenye kuisoma Qur'ani yake vizuri na akaisoma Biblia yake vizuri. Japokuwa wapo wengine ambao wamekuja kuibuka hapa katikati, nao imekuwa mtihani. Mtu anaozungumza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hatoi aya, asomi neno hata kwa Kiarabu, hata ukimpa msahafu asome hajui, na mwingine anajitangaza mishe. Basi sometimes imekuwa nayo mtihani vile vile. Mungu atujalie kheri inshallah.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.